Haleluya. Tunapojifunza juu ya kanisa ni manukato ya Yesu Kristo. Tumeona neno la Mungu hapa linavyoeleza. Neno la Mungu linavyosema ya kwamba ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu. Umeona maneno hayo? Sisi tu manukato ya nani? Ya Kristo Yesu mbele za nani? Sema mimi ni manukato ya Kristo Yesu mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Kanisa ni manukato ya Kristo mbele za Mungu. Unajua manukato. Manukato kwa ufupi ni harufu nzuri. Ni mafuta ambayo yanaonyesha kuwa na harufu nzuri. Kwa hiyo kwa maana mengine kanisa mbele za Mungu linapotembea vizuri na Mungu ni manukato mazuri mbele za Mungu. Amen. Haleluya. Na kwa sababu kanisa ni manukato mazuri, ndio maana adui anahangaika nalo. Adui anataka kulichafua. Na ndio maana kwenye mstari ule wa 16 anasema katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo nini? Mauti. Lakini kwa hao wa kwanza ambao ni kanisa, harufu ya uzima iletayo uzima. Umeona maneno haya? Ndiyo. Kwa hiyo maadui wanaoongozwa na shetani kazi yao wanatafuta kulichafua kanisa. Na kumbe si kanisa, wanatafuta kumchafua Kristo. Na kwa sababu hiyo, ni nani aliyewahi kushindana na Kristo akashinda? Tafuta tangu mwanadamu wa kwanza alipoumbwa, mwenye miguu miwili, mwenye mikono miwili, mwenye macho mawili, ni nani aliyewahi kushindana na Mungu akashinda? Si hakuna. Tafuta, hakuna. Na kama hakuna, shetani amepotosha wanadamu ili washindane na kanisa. Shetani anawapotosha wanadamu. Na kwa sababu hiyo wenye kupata hasara ni wanadamu wanaojaribu kushindana na kanisa. Maana wakati mwingine wanaitwa maajenti, wanaitwa mawakala. Wakala ni adui anayemwakilisha ama Mungu ama shetani. Si ni sawa? Ndio. Sasa wanatafuta kulichafua. Na roho hii inapokushindwa, shetani anapokushindwa, shetani anapokushindwa, unapotembea vizuri na Mungu, anapokushindwa, atakachofanya atatafuta njia za kukuchafua. Amina. Mnanielewa kanisa? Shetani anapokushindwa, mitego yake yote, anatega hapa, anashindwa. Anatega hapa, anakuta Mungu anakulinda, anashindwa. Njia ya mwisho anayejaribu kutafuta, anatafuta kukuchafua. Atatengeneza ama tukio, lakini uje usingiziwe ni wewe. Uje upakaziwe kuwa ni wewe. Lengo lake uchafuke. Lengo lake nini? Uchafuliwe. Wana wa Israeli wachafuliwa baada ya Mungu kuwa na mpango kuwatoa. Mungu alipokubaliana na wana wa Israeli kutembea na kuwatoa nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi, kabla hata hajawatoa wako safi na Mungu ameweka mipango yake, na shetani amejua kuna kitu kinaendelea juu ya hawa watu na siwezi kuwakamata, na sasa wanaenda kutolewa. Njia iliyobaki akaanza kuwatafutia kuwachafua, na wakati mwingine kuwatumikisha. Ndiyo maana kanisa linapotembea vizuri, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Korinto wa pili, sura ya 4 mstari ule wa pili asema, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyostirika, wala hatuenendi kwa hila.
Kanisa halienendi kwa nini? Kwa hila. Hatuenendi kwa hila wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Kanisa hatuchanganyi neno la Mungu na nini? Na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli. Kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Kwa hiyo adui anachukia watu wa namna hii, watu ambao hawapendi hila, watu ambao hawataki uongo. Kwa shetani anachukia sana. Kwa hiyo atatafuta kuwachafua ili waonekane hawafai. Mungu atusaidie. Tunapojifunza haya ni ili uweze kuelewa kuweza kumpinga shetani. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanyaje? Atawakimbia. Sawa sawa na waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 9. Anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo adui anapotafuta kukuchafua, ni lazima kama kanisa tutamtii, tutampinga. Tutafanyaje? Kumpinga manake ni kuikataa hiyo roho, kupingana na hizo roho. Amina. Amina. Haleluya. Hata ukiangalia wakati wa kitabu cha Kutoka sura ile ya 5, kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli walipotaka kutolewa na Mungu, angalia kuna mambo yaliinuka. Kuna mambo yaliinuka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 5, tunaweza tukaangalia maneno machache hapo. Biblia inaandika mstari wa 20 mpaka wa 21. Kutoka sura ya 5 20 21, Biblia inasema hivi: wakakutana na Musa. Hawa ni wanyapara wa wana wa Israeli waliopewa kuwasimamia wana wa Israeli, na waliteuliwa na mkuu wa nchi hiyo. Waliteuliwa na wakuu wa hao waliokuwa wanawasimamia kutoka nchi ya Misri. Sasa wakakutana na Musa na Haruni waliokuwa wakisimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Hao watu walienda kwa Farao. Walipotoka kwa Farao wakakutana na majibu mabaya sana ya Farao. Hawa walikuwa ni wawakilishi wa wana wa Israeli. Si ni sawa eh? Wakakutana na Haruni na Musa wakiwa wamesimama njiani hapo walipotoka kwa Farao. Wakamwambia, Bwana awaangalie na kuamua, kwa kuwa mmefanya harufu yetu kuwa chukizo mbele ya Farao. Harufu yetu kuwa nini? Chukizo mbele ya Farao na mbele ya watumishi wake, mkatia upanga mikononi mwao watuue. Habari hii iko hivi. Mungu alimtokea Musa akamwambia, nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Sasa nitakutuma uende kwa Farao, mwambie wape watu wangu ruhusa wapate kwenda kunitumikia. Si ni sawa? Walipokuwa Mungu ana mpango juu ya hilo, na Farao aliposikia Musa anamwambia hivi, ndipo vita vikainuka. Siku zote ilikuwa wanapewa majani ya mifugo yao, wanalisha mifugo yao, wanafanyizwa kazi za kawaida. Lakini siku ile Mungu alipomtokea Musa na kumpa maagizo, akaondoka na Haruni, akaingia kwenye kasri la Farao na kumwambia, Mungu wa Waebrania yuasema, tupe ruhusa tupate kumtumikia. Vita vilianza pale. Ndipo walipoanza kuambia, ninyi ni wavivu, ninyi najua kiburi chenu. Kutoka sasa hamtapewa majani mliokuwa mnapewa. Sasa mtatafuta majani wenyewe, mifugo yenu, na kipimo cha kazi mnaotumikishwa kitabaki pale pale. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini itokee namna hiyo na wakati Mungu amesema na Musa, na wakati Mungu ana mpango wa kuwatoa? Ukiwa sahihi, unatembea vizuri na Mungu, adui akikushindwa atatafuta kukuchafua. Ni sawa si sawa? Alitafuta kukuchafua, lakini pamoja na kutafuta kukuchafua haiwezi kuzuia njia yako kutoka. Utatoka. Wana wa Israeli walitoka.
Angalia hapo mstari ya juu, ndipo uone walivyokuwa wanachafuliwa kwa sababu tu wameongea kitu nilichoongea nyuma. Sura ya 5 Kutoka, ule mstari ukianzia wa 13 mpaka 17 au 18, inasema hivi: wasimamizi wakawahimiza wakisema, timizeni kazi zenu, shughuli zenu za kila siku kama wakati majani yalipokuwepo. Na wanyapara wa wana wa Israeli ambao wasimamizi wa Farao wamewaweka juu yao, wakapigwa, wakafanya nini? Wakiambiwa, kwa nini hamkutimiza kazi yenu jana na leo kwa kufanya matofali kama hapo kwanza? Basi wanyapara wa wana wa Israeli wakaenda wakamlilia Farao wakisema, mbona umetutendea hivi sisi watumwa wako? Watumwa wako hawapewi majani na wanatuambia fanyeni matofali, na tazama watumwa wako wamepigwa. Lakini kosa hili ni lao watu wako wenyewe. Angalia Farao anavyojibu. Akasema Farao sasa anajibu, akasema, wavivu ninyi, wavivu kwa ajili hii mwasema tupe ruhusa twende kumtolea Bwana dhabihu. Umeona hii? Kwa sababu amepata kibali na Mungu anawaongoza kitu cha kufanya, tayari Farao anawaambia ninyi ni wavivu. Kwenda kumtumikia Mungu ni uvivu. Kwenda kumtolea Mungu dhabihu ni uvivu. Shetani akiona umesimama vizuri na Mungu, atatafuta kukuchafua ili usitimize lile kusudi la Mungu. Na unaposhindwa kutimiza lile kusudi la Mungu, Mungu hawezi kusimama upande wako. Kwa hiyo shetani ni mkoseshaji wa kanisa. Akitafuta kulikosesha nini? Kanisa lisiende kama Mungu anavyotaka. Lakini swali, Farao aliweza kulizuia kanisa? Aliweza kuzuia mpango wa Mungu? Hakuweza. Sema hakuweza. Na ndio maana angalia, Musa alipoambiwa sasa tumekuwa harufu mbaya, sio harufu nzuri ya manukato mbele ya Farao, lakini mbele za Mungu tu manukato mazuri, si ni sawa? Lakini mbele ya Farao tu manukato mabaya. Ina maana maadui watainuka kutafuta kukuchafua uonekane mbaya, lakini ukiwa Mungu wetu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Watashindwa. Haleluya, haleluya. Sema amina kama unanielewa. Wakati wanaanza kutuhumiwa namna hiyo, angalia Musa anakwenda mbele za Mungu. Musa anakwenda mbele za nani? Kwenye mstari wa 22 kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 22 inaanza kusema hivi: Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwa nini kunituma mimi? Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuokoa watu wako hata kidogo. Hata Musa akaingia kumlaumu Mungu. Akasema, kwa nini imetokea namna hii? Lakini angalia Mungu mwenye mipango ya ajabu kwa wana wa Israeli alivyokuwa anajibu. Sura ya 6 mstari wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Sema, Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao. Maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, nao kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Haleluya. Haleluya. Unapokuwa na kibali mbele za Mungu, watu wengi wamechafuliwa. Watu wengi wameonekana si kitu na kudharauliwa. Lakini akirudi kwa Mungu, anaona anampendeza Mungu. Anaanza kusema mipango hiyo itatimia kweli? Tutafika kweli? Hata Musa mwenyewe akaanza kujilaumu. Kwa nini ulinipa watu hawa? Mbona mambo yameharibika? Mungu akamwambia, sasa mimi sijibu hoja zako. Sasa utajua nitakachomfanya Farao. Sasa nataka nikuambie kanisa, sasa wakati huu tulionao unaoendelea mbele, ndipo utajua Mungu atakachomfanya adui yako. Ndipo utajua. Haijalishi walikaa muda mrefu kiasi gani kukukandamiza. Haijalishi walikuzunguka miaka mingapi.
Haijalishi walitengeneza na ikawa kama formula, ikawa kama ndio hali ya maisha. We fikiri wana wa Israeli miaka 400, karne 4, maisha waliona kama kitu cha kawaida. Unavyoishi ulionaga ni kama kawaida, kwamba mimi si ndio hivyo, nimekuta mfumo wa maisha namna hiyo, nimekuta mama yangu anakaduka, nimekuta mama yangu anafanya vibarua, na mimi mfumo ni ule ule. Sikiliza, sikiliza. Hata Musa mwenyewe alitaka kufika mahali ashindwe. Mungu anapoingilia mpango, haangalii nani anasimama mbele yako. Farao alikuwa na nguvu, Farao ana majeshi yake, Farao watu wamemiliki, hao watu waliowaita watumwa wanakaa kwenye nchi yake. Si walikaa Misri miaka 400, si wako Misri? Maisha wakazaliana vizazi vitatu Misri. Kwa hiyo anajua hawezi kutoka. Kwenye ulimwengu wa roho wanaweza wakawa wamekukalia, huwezi kutoka, maana wanaona huyu ni wa kwetu, amezaliwa kutoka hapa, alikuwa wa kwetu, hatoki. Maisha ndio haya, hatoki. Na magonjwa yake hatoki, na mikosi na balai hawezi kutoka. Wamekutengenezea mfumo. Wana wa Israeli swali, walitoka hawajatoka? Walitoka hawajatoka? Hata wana wa Israeli wenyewe walikuwa wanashangaa Mungu anawatoaje? Na wewe utashangaa Mungu atakutoaje. Utatoka. Sema amina. Na utafunguliwa na utabarikiwa na utakwenda kutawala na utamiliki. Sema ndio, amina. Ndio. Historia zinageuka Bwana. Haleluya. Ndio maana likaandikwa Kumbukumbu la Torati ili wakumbuke Mungu alikowatoa. Na wewe utakuwa na kumbukumbu la Torati lako ambalo ukitoka utakuwa unakumbuka. Haleluya. Waliona wewe mwokovu huwezi kufanikiwa, huwezi kuwa na afya, huwezi kumiliki, huwezi kufanikiwa, huwezi kwenda juu, huwezi kupata cheo, huwezi kufanya nini. Sasa wataona wewe utakuwa kielelezo. Kwa sababu Bwana majira yake yamefika. Haleluya. Majira yake yamefanyaje? Cha msingi utakataa roho ya kuchafuliwa. Cha msingi kataa roho ya kuchafuliwa ambao adui anaitengeneza kuzimu. Anataka kuiachilia kwa mawakala wake, wakutafutia sababu ambao moyo wako utauma, moyo wako utaumia, wakutengenezea issue ambayo hata ukisikia wewe hujawahi, ukisikia tu midomo yako inacheza, unashindwa. Unajua mtu ambaye anajua alichokifanya huwa anajipanga na maswali atakayejibu. Sio sawa? Mtu akiiba akatumia njia fulani, anajipanga na njia ya kujibu. Ametengeneza njia ambayo anajua akiguswa hapa ataambia ushahidi uko wapi. Akifanya hivi nitafanya hivi. Kwa hiyo ameplani zaidi ya muda mrefu akitengeneza ili siku akiiba wanashindwa, hata wakimshika watamwachia. Kwa nini? Una ushahidi gani? Lakini mtu aliyesingiziwa, mtu aliyepakaziwa, mtu aliyetengenezewa, hata akija kuambiwa pa, unaona anarendemka. Anashindwa aanze kujibu wapi, aishie wapi, maana haelewi. Hata hiyo njia hajapita. Lakini unaambiwa hata picha yako hii hapa, kumbe walikupiga siku nyingi, kumbe walikuunganisha, wao walikutafuta kwa hila miaka mingi ili waje wakuchafue. Hautachafuliwa katika jina la Yesu. Utakataa roho ya kuchafuliwa, na kila mtu aliyepanga kukuchafua itarudi kwao. Biblia inanifundisha naambia hivi, laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Maana yake kama haimpigi itarudi kwa aliyeituma. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 109 na mistari hapo, nafikiri mstari wa 7 na 17, anasema walipenda kulaani nayo laana ikawapata kama maji. Kwa hiyo kila kitu walichokunenea kwako kitarudi kwao. Sema amina kama unanielewa. Kitarudi kwao. Maana wewe hukukianzisha, ila Mungu anatupa taarifa ili ukipangue.
Sema mpingeni shetani mkiwa thabiti katika imani. Sema amina. Uko tayari kumpinga shetani? Uko tayari kupinga kazi zake? Ndio. Jana nilikuwa na watumishi fulani hapa, nikawaambia jinsi ambavyo Mungu alikuwa ananieleza. Anaambia hapa mnadani wamepanga kubaka mtu. Wale maajenti wakubwa, lengo kulichafua kanisa hili. Wanataka iwe sijui muda gani wasababishe tukio mtu abakwe, wafanye unajisi wao. Alafu hajasema si ni karibu kanisa la Vuka Yordani, watakuwa hao watu wavuta Yordani, watuchafue. Hachafuliwi mtu hapa, na wala lile eneo hakuna mtu atakayebakwa, awe wa kanisa awe wa mataifa. Maana kanisa ni shahidi, kanisa ni mlinzi kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo hakuna jamii yoyote itakayebakwa mahali hapa katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio. Ndio. Ukishaona watu wanainuka kinyume, ukishaona watu wanainuka kinyume wakati wana ahadi ya Mungu, elewa jambo moja, wakati wako wa kutoka umefika. Wakati wako wa kufanikiwa umefika. Wakati wako wa kutawala na kumiliki umefika. Sema amina kama unanielewa. Ukiona unatembea vizuri alafu vitu vinaanza kuibuka, elewa hiyo ni ishara wakati wako wa kubarikiwa umefika. Wakati wako wa kufunguliwa umefika. Hata kama una magonjwa ambayo umeambiwa hayatapona. Kuna watu walikwenda mpaka Ocean Road kupigwa mionzi ili kusaidiwa, maana tayari wana kansa, wana saratani na imedhihirika na kweli ni yenyewe. Sikiliza, walipokanyaga madhabahu hii kwa uongozi wa Mungu, Mungu akawaponya. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Wakati mateso yanainuka kwa wana wa Israeli, ndio alikuwa wakati wa Mungu kuwatoa. Wakati wanainuka kukuchafua, wakati wanainuka wanaambiwa unaenda kufa, wakati wanainuka wanaambiwa huwa unajidunga sindano kwa ajili ya ile kisukari na pressure, ndio wakati wako umekanyaga mahali hapa, ndio wakati wako wa kufunguka. Sema amina kama unanielewa. Ndio wakati wako wa kufunguliwa. Huu ndio wakati wako wa kuinuliwa. Huu ndio wakati wako wa kufutwa machozi. Huu ndio wakati wako wa kutawala na kumiliki. Kutawala na kumiliki. Kutawala na kumiliki. Haleluya. Nani asiyetaka kutawala na kumiliki? Sio tu utawale alafu umiliki. Tatawala na kumiliki kwa jina la Yesu. Basi na Farao na maajenti wake tutawaacha kwenye mataa. Wao watusindikize tu. Farao na maajenti wake anatuma na wapelelezi wake. Wanakuja wapelelezi. Jumapili walikuwepo wanaume watatu wametumwa hapa. Sijui leo naye nafikiri wapo. Wana balaa. Sumbe anawacheki tu pole pole. Yuko aliyekufa akafufuka. Sema amina kama unanielewa. Wanakuja tu wanapambana na vipawa ndani ya kanisa. Wana maroho ya Freemason, wanapambana na vipawa. Nataka nikwambie hivi, mimi nawangojea tu, wewe pambana, alafu mimi nasikiliza neno kutoka kwa Bwana. Alafu nakupiga unaondoka ukiwa umeharibikiwa. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini? Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, ili majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, majeshi ya pea nne yanakuja, na mimi majeshi ya ulimwengu wa roho yanaongozwa na Mikaeli yanashuka, alafu piga vinapigwa na Yesu anashinda. Sema amina kama unanielewa. Wao wanakuja na majeshi yao ya roho kutoka ndani ya mioyo yao. Wana maroho yaliyonuiziwa, ya maroho yaliyomezeshwa, ambao wananena kinyume. Na Yesu anashusha majeshi ya mbinguni na simama nao, nao wanapigana nao. Wakwetu wanashinda. Sema amina. Wala usihangaike na watu hao, ni wapuzi, hawaelewi. Wataipata mpaka watajua mbingu zinatawala. Watajua mbingu zinafanyaje?
Wakamuulize Nebukadreza. Nebukadreza, Mungu akamwambia ngoja nikuonyeshe action kidogo. Ngoja nikuonyeshe action kidogo. Akaambia mimi nimekuinua, alafu nainuka unaharibu watu wangu. Ngoja nikuonyeshe kidogo action. Aliona hajaona? Mungu aliondoa tu ufahamu wake pap. Jamaa akachanganyikiwa. Si tu kuchanganyikiwa, atunzwe na wazazi wake na ndugu zake na watu wake. Akaondoka kwenda porini. Akaenda kula majani na wanyama. Miaka mingapi? Mungu asema utaumwa na mbu, malaria yatakupata. Maana utakufa, mimi sitaki ufe. Utakaa mchafu miaka 7 hakuna kuoga. Ulisikia mahali Nebukadnezar ameenda kuoga? Hamna. Mungu ni zaidi ya gentleman. Mungu akikwambia nitakuonyesha, I say afadhali usingezaliwa. Afadhali usingeenda kudanganywa. Maana shetani anawadanganya watu kwenye roho, alafu anawaonyesha wewe wewe wewe. Wewe wewe umezaliwa juzi tu. Ha? Kuna mtu mmoja alianzisha vita duniani, alikuwa anaitwa nani? Mjerumani mmoja. Hitler. Muulize Hitler. Leo yuko wapi? Alitikisa nchi, akaua Waisraeli. Leo yuko wapi? Leo imebaki historia. Mwanadamu wa mifupa miwili. Unadanganywa na shetani, eti upambane na kanisa, pambane na huduma. Kabla hujajua imepandwa, mbona usizuie? Sikiliza. Mimi namshukuru Mungu wa yanapoendelea kuja, mimi najua kila kitu. Yanapoendelea kuja, mimi na survey, na furahi na namwambia Bwana endelea kuinuliwa. Farao akawa daraja la wana wa Israeli kupita. Farao asingesumbua wana wa Israeli, huenda Mungu asingewakumbuka haraka. Yale yaliyokusumbua yamesababisha Mungu akukumbuke haraka, unakwenda juu. Haleluya Bwana. Wengine wanapandiwa roho tu, wamemezeshwa kitu. Wewe unamezeshwa kitu, alafu eti umemezeshwa kitu, alafu unaambiwa ukitamkaga yanatokea. Ngoja nikufundishe. Umemezeshwa hiyo roho, eti ukitamka kitu kinatokea. Sio hapa. Ni huko ambapo Baali anajifunua. Sio huko ambapo Mungu wa Elia anajifunua. Umenielewa? Unamezeshwa vitu na kuzimu, eti watu wasifunguliwe, wasiponywe. Hata wakiombewa hawatafunguliwa, hawataponywa, ili waje waseme mbona hawaponi basi. Sikiliza nikujibu my friend. Maana leo itakuwa ndio siku yako ya mwisho. Wewe uliomezeshwa, umekuja mwanaume mmoja na wanawake wawili. Ukamezeshwa hiyo kitu. Tukitamkaga inakuwa. Sio hapa. Sio hapa, ni kwa Yesu. Hapa ni kwa mfufuka. Hapa ni aliyetufia dhambi zetu. Yu hai. Hapa Yesu yu hai. Aliniambia unaposimama nasimama pamoja na wewe. Usiogope, niko pamoja na wewe. Aliwaambia mitume, nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yuko hapa. Haleluya. Haleluya Bwana. Ningeendelea kusema Nebukadreza akaondolewa kwa ufahamu. Wewe unajifanya una ufahamu, unadanganywa na mapepo. Unadanganywa na majini. Shetani alikuwa ameumbiwa sifa, anamburudisha Mungu na malaika mbinguni. Shetani Ni mdogo kuliko wazee 24. Ni mdogo kuliko wazee wenye uhai wanne. Kwa nini? Wale wamepewa taji wanamsujudia mbele za Mungu. Yeye hakupewa taji, yeye alipewa muziki. Yeye alipewa kuburudisha. Hana hekima ya wazee, hana ungu wa Mungu. Alipewa tu muziki, akipita anaimba jejere jejere. Yeye ni mwongo. Biblia inasema alikuwa mwongo tangu mwanzo. Bwana, sikiliza, hata akikufungusha kule, hata kule mji unaitwa wa kuzimu, kuzimu alidengewa na Mungu. Bwana, sema amina kama unanielewa. Mahali amefungwa kuzimu ni Mungu alimfungia huko. Sasa wewe unafungiwa na Mungu kuzimu na mnyororo, unasema una power, una nguvu, itoke wapi? Toke wapi? Yuko aliyefufuka mwenye nguvu, yuko anayeponya mwenye nguvu, yuko mwenye mamlaka mwenye nguvu, aliyeumba mbingu na nchi. Shetani aliumba nini? Biblia inasema yeye ni kiumbe kilichojiinua kinataka kuabudiwa. Yuko Mungu aliyeumba Bwana. Nebukadreza akaharibiwa ufahamu na Mungu, akaenda miaka 7. Biblia inasema nyakati 7. Akaenda nyakati akila majani. Alafu nyakati 7 zilipoisha, Mungu alimwambia takupeleka nyakati 7 ili dunia ijifunze na wewe ujifunze. Alipofunguliwa ufahamu wake ukarudi, ndipo akasema namhimidi yeye aliye juu, maana ndiye anayetawala mbinguni na duniani. Usicheze na kanisa la Mungu Bwana. Mahali popote lilipo kanisa la Mungu ni kitu cha kuogopa sana. Watu wanacheza na kanisa la Mungu baada ya kuwapotosha, baada ya kuwachanganya. Kanisa la Mungu kama halijachanganywa ni manukato ya Kristo wa Mungu. Wewe ni manukato ambapo duniani Mungu anafurahi, Mungu anacheza. Akikuona unavyotembea, anakuona unavyoomba, oh, anapata manukato mazuri. Wewe ni manukato mazuri, na leo utakutana na yeye mwenye kuvutia yale manukato. Uko tayari? Uko tayari? Naomba usimame. Tutakataa roho inayotafuta kukuchafua. Baada ya Mungu kukusafisha, baada ya Mungu kukuridhia, wanatuma mashambulizi. Na ndio maana wengine wanakuja kimwili ili kuja kuchunguza, na wengine wanataka kushindana na vipawa vya Mungu ndani ya kanisa. Hawataweza. Hapa yuko Mungu aliye hai. Ninaponena ni Kristo ananena ndani yangu. Ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Ashindanaye na Bwana. Hapa hakuna kitu chochote kinachoweza kujificha. Takataa roho za kutafuta kukuchafua baada ya kuona Mungu amekupa kibali. Roho zinazotafuta kukusingizia, kukulaumu, kukufutia mipango ambayo Mungu anayo, hawataweza. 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 Wanashuka na malaika wa mapepo. Ninashuka na malaika Gabrieli. Nashuka na malaika Mikaeli. Malaika Gabrieli analeta taarifa. Malaika Mikaeli anapigana vita. Shetani hajawahi kushinda, aliwahi kushindwa. Hata sasa na milele yeye ni wa kushindwa. Kataa roho inayetafuta kukuchafua. Baada ya wimbo huu utaanza mwenyewe kukataa. Wametarget wapi? Wanafikiri nini? Utakataa hiyo roho. Iwe ni kazini kwako, iwe kwenye ndoa yako, Iwe mtaani kwako, chochote ambacho wamekipanga kukuchafua utakiharibu, alafu chafuo utatokea wazi kwao. Tawala Bwana. Oh, Yesu wangu atawale maisha yako Baba yangu. Haleluya. Yesu imba tawale maisha yako. Yeye ni Mungu. Haleluya. Imba tawale usiku na mchana. Haleluya. Yesu tawale, atawale Baba. Haleluya. Haleluya Baba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba asante. Baba asante. Baba, natakasa njia za watoto wako. Asiwepo atakayezizuia wala atakayezifunga tangu leo. Na milango ya uharibifu isipate nafasi kwao, bali milango ya uzima na makusudi yako uliyoyapanga yakadhihirike juu yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako unayoona, mkono wako unayefungua, ukawe sasa na kila mmoja wapo sasa. Ninakusihi Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, watamia kila mmoja sasa. Wafungue wanahitaji kufunguliwa, waponye wanahitaji kuponywa, wainue Bwana watoto wako. Kila ufalme wote ulioshindana na wewe katika giza, katika ndoto, utawala wote ulioshindana na wewe katika ulimwengu wako, wakakufungia njia yako, wakakuzuilia njia yako, wakawa wananena mabaya, katika jina la Yesu nafungua anga la kila moja, nafungua anga la kila moja. Maana umesema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, na juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni anga. Hivyo lolote walionena juu ya anga la watoto wako, walionena mabaya juu ya anga lao, walionena magonjwa, walionena mateso, walionena mikosi, walionena balaa juu ya anga, katika jina la Yesu Kristo na kuamuru shetani, achilia anga la watu hawa, achilia anga lao, achilia anga la mawazo yao, uliyeshika mawazo yao, achilia anga la mawazo yao kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua maanga yao, nafungua njia za anga zao, na Roho Mtakatifu chukua nafasi juu yao, wafunike Bwana na ulinzi wako mkubwa juu yao. Jesus.
Kuna mtu yuko mahali hapa anasumbuliwa na roho jini mahaba. Jini mahaba likiwa kwa mwanaume linajifunua kama mwanamke, likiwa kwa mwanamke linajifunua hata wakati ukiwa kwenye siku zako, wakati mama yuko kwenye hedhi, lenyewe linajifunua kufanya mapenzi. Kwa hiyo linamharibu ufahamu, linamchanganya ufahamu, na tageti yake ni kukuharibia mawasiliano yako na Mungu. Mahali ulipo, Mungu anataka kufungua dhidi ya jini mahaba. Naona mwingine aliingiliwa kutoka kwenye mguu wake wa kushoto, alitegeshewa mahali akalikanyaga. Kutoka hapa mateso yakaanza. Wewe uliye na shida hiyo, songa hapa mbele. Wewe ulio na shida hiyo, songa hapa mbele. Na ukija kunitafuta sana, nimeondoka, nitakukemea, hutaamini akili yako. Maana hutaki Mungu akusaidie. Maana watu wengine, hata Waswahili wasema mficha maradhi magonjwa yatamuumbua. Kumbuka hapa tunafanya vita vya kiroho. Sio kwamba mpite hapa hiyo wasema hata fulani. Hii ni vita vya kiroho rafiki. Na mwenyeweza kukukomboa ni Mungu. Jini mahaba amepata nafasi. Sasa kwa kuwa amepata nafasi kwa wanawake ambao wanaingia kwenye hedhi, kwenye mzunguko wa siku zao ambao Mungu amewawekea, alafu ile roho inajifunua. Inakuwaje kwenye wakati huo mtu anajifunua, alafu anaonyesha kama unaharibiwa ufahamu, alafu unaharibiwa mawasiliano yako. Hiyo roho imekuja kukufunga. Imekuja kukufunga. Imekuja kukufunga. Na mwingine roho hiyo inajidhihirisha wakati akijifungua. Ukijifungua na mtoto mchanga kabisa, hajamaliza hata mwezi, mama ni mbichi, ni mchanga, alafu ile roho inajifunua, ni ya kukuharibia familia yako. Wanaotaka kukuchafua wataweza. Ulimwengu wako wa roho unatakaswa, hujawahi kuona. Na Mungu anapita kwa nguvu zake, hujawahi kuona. Baba, nakushukuru. Roho hizi ndizo ambazo zinazuia njia za watoto wa Mungu. Ikishapata nafasi ikiingia, inakuja kukufunga. Kama haiko itakufungia wapi? Lakini imeingia inakufunga. Kwa hiyo anza kuikataa mwenyewe ndani yako. Unaikataa, ni kama mtu anachukua fagio ama dekio, kama nyumba yake ya sakafu ama nyumba yake ina vumbi, lakini anamwagia maji kule ndani vizuri hata kama ina vumbi, lakini yuko chumbani anachukua fagio anafagia polepole baada ya kutoa nini? Lengo ni kutoa ule uchafu. Hataki uchafu. Hata kama nyumba yako hujaisakafu, lakini nyumba yako ni nzuri, umeipamba, unamwagia mwagia maji kidogo vumbi lisitimuke, unachukua fagio polepole unafagia. Na yule nyumba chumba chake ikiwa kichafu ambayo amekisakafia kwa namna yote aliyosakafia kwa sakafu yoyote, unajua kikichafuka anachukua dekio anafuta. Lengo lake ni ataka nyumba yake iwe safi. Futa hiyo roho, kataa katika jina la Yesu. Kabla sijaomba ikataa hiyo roho. Kazi yake imekuja kukuaibisha. Kazi yake nataka kukuchafua. Na ndio inaleta mikosi kwa wale ambao hawajaolewa usiolewe. Inaleta mikosi kwa wale ambao wana huduma, huduma yako isiende. Kwa wale waombaji izime maombi. Kwa wale ambao walikuwa wanamsikiliza Roho Mtakatifu usimsikie tena. Yenyewe inakuja kukublock. Ikatae. Ikatae. Na kama unafanya biashara ulikuwa unaenda vizuri, yenyewe ndio inakuja kukufungia baraka. Lengo lake inakuletea unajisi. Ndio maana unaona inafanya tendo la ndoa katika ulimwengu wa roho. Unapofanya tendo la ndoa kwenye ulimwengu wa ndoto, maana yake unaona inakutia unajisi. Ingekuwa kibinadamu ungesema kitu gani nakifanya na wakati nimeokoka? Elewa umevamiwa. Hiyo ni roho ya kuja kukuchafua. Now, evil spirit. Iwe imekaa kwenye kiuno, iwe imekaa kwenye tumbo, iwe imekaa kwenye ufahamu, na kutenga katika jina la Yesu. Vanjika kwa jina la Yesu. Vanjika kwa jina la Yesu Kristo. Come out. Fire. Fire. Come out. Kuna mwingine amesababishwa kutokwa damu. Anatokwa damu, baada ya muda siku mbili inakauka, inarudi tena, inakuwa mzunguko, ni kama inamtesa. Come out.
The mighty name of Jesus Christ. Come out. Leo aibu inaondolewa kwako. Hii roho haitasimama. Come out in the mighty name of Jesus Christ. Come out. Out. The mighty name of Jesus Christ. Jini mahaba. Nasema na jini mahaba. Uliokaa kwenye kiuno, changanyikiwa na uondoke. Uliokaa kwenye kiuno, uliokaa kwenye tumbo, uliokaa kwenye mawazo, come out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. Fire Holy Ghost. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Halitasimama jiwe juu ya jiwe. Come out in the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. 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 Come out. Come out. Waache wasimame hapo, wasiondoke hao. The mighty name of Jesus Christ. Wasiondoke hata moja. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Fire. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Out. Ng'oka nguvu ya majini. Ng'oka kwenye miili ya watakatifu. Ng'oka kwenye viungo vyao. The mighty name of Jesus. Ng'oka kwenye fahamu zao. Fire. Come out. Come out. Come out. Out. In the name of Jesus' name. Nenda kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Hama juu ya watakatifu wa Mungu. Hama juu yao. Hama juu yao kwa jina la Yesu. Hama juu yao. Hama juu yao. The mighty name of Jesus Christ. Hama juu yao. Hama juu yao. Come out. Taki aolewe na afanikiwe. Anaolewa na kufanikiwa. Wewe ondoka jini. Ondoka. Ondoka. 1, 2, 3. Out. The mighty name of Jesus Christ. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Jesus' mighty name. Come out. Ng'oka majini. Ng'oka. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Chia. Chia miili hii. Come out. Out. Out in the mighty name of Jesus. 1, 2, 3. Mwisho. Jesus' mighty name. Enda. Enda. Jesus mighty name. Jesus mighty name. Shika hivi. Shika tumbo lako. Baba, katika jina la Yesu, natakasa. Natakasa vizazi hivi. Natakasa viuno hivi. Naachilia damu ya Yesu kwenye viuno vyao, kwenye vizazi vyao, kwenye matumbo yao, na kuwatenga na milango ya uharibifu ya majini ya mapepo. Katika jina la Yesu nawatenganisha na ndoa za kuzimu, na ndoa za kipepo, na ndoa za majini. Na watenga kwa jina la Yesu. Na watenga kwa jina la Yesu. Na watenga katika jina la Yesu. Na ndoa zote zilizonenwa kuzimu, waliounganishwa pasipo wao kujua, katika jina la Yesu Kristo, na wafungua na kutakasa matumbo yao. Maadui wasiingie tena kinyume na mapenzi ya Mungu, na wasizuiliwe kuoa wala kuolewa, wasizuiliwe ndoa yao, wasizuiliwe familia zao, wasizuiliwe uchumi wao kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mizimu ondoka kwenye uzao huu, in the mighty name of Jesus Christ. Nguvu ya mizimu najiunganisha out.
Asante. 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 Wewe, wewe, wewe. Wewe ni nani? Come out. Hii inakuja inasema ina halali kwa sababu ya mizimu ya kwao. Kataa hiyo nguvu ya mizimu. Njoo. Fanya hivi. Fanya tena. Fanya tena. Ondoa huyo mwanaume aondoke. Mwanaume wa kipepo ondoka. Mwanaume wa kipepo ondoka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Hatuondoki.
Miaka 10.
Hatuondoki.
Miaka 10.
Hatuondoki, tumesema.
Miaka 10 unafanya nini?
Tumesema hivi, haolewi kabisa.
Haolewi.
Wanakuja wanaume lakini wanamdanganya. Hatuondoki.
Senyewe mmemnajisi.
Tena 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 sisi ni mizimu. Tunakuja kwa njia ya kaka zake, wadogo zake. Tunakuja wewe, hatuondoki, tumesema.
Mmesema ameondoki.
Na wala haolewi.
Mmekuja wanaume kwa njia ya mizimu.
Huye kwa njia ya mizimu.
Wanaohalali kwa ajili ya mizimu. Oh.
Ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo.
Ndio hivyo. Miaka 10.
Miaka 10 tumemkamata huyu binti. Kwanza tumemzalisha akiwa shuleni.
Nasikia Bwana anaambia 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, miaka 10 wamekaa.
Akiwa shuleni.
Unaona?
Wewe tumemkamata akiwa shuleni.
Kiwa shuleni.
Tukamzilia masomo yake. Alikuwa anapenda sana elimu. Tukamzilia wewe. Ui, hata sasa hivi anatamani kusoma lakini imeshindikana. Ui, ui, ui. Hatutaki. Hatutaki, hatutaki.
Hamtaki.
Hatutaki. Tumesema hatutaki. Hatutaki sisi. Tumeshikana ufahamu wake. Tumemkamata ufahamu wake. Huyu ana nyota nzuri. Huyu hatumshiki, hatumtaki. Hatumtaki. Ui, ui. Ui.
Wanasema mko wangapi? Mko wangapi?
Tuko wengi.
Kama 1 2 3 4.
Tuko wengi. Tuko wengi, grupu, grupu.
Grupu grupu.
Grupu, Hatutoki, tumesema. Tumemfunga. Hatoki.
Oh.
Hatoki, hatoki.
Mmemfunga kwa njia gani? Jesus. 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 Good. Mmemfunga kwa njia gani? Jesus.
Hatutoki, angeshafanikiwa hatutoki.
Mko makundi makundi.
Tuko makundi makundi.
Amtoki kwa sababu walimkosesha akiwa mdogo, aka bahati mbaya akapata mtoto.
Hatutoki. Angalia.
Wakapata uhalali. Si ndio? Hivi kweli hawatoki mbele ya Yesu? Watoke haraka au polepole ama chap chap? Umesikia kanisa nasema wanatakiwa watoke chap chap.
Hatutoki, ataolewa sasa, hatutoki basi. Hatutoki.
Sasa swali, asipoolewa nyie mnafaidi nini?
Tutafaidi. Maana anaumia, ataumia, ataumia. Ataumia.
Mmekaa wapi?
Tumekaa kiunoni.
Sawa.
Kiunoni na kwenye ufahamu. Tumekamata ufahamu wake.
Sawa.
Anatamani kumtumikia Mungu lakini inashindikana, anatamani sana. Namwambia Mungu.
Njoo, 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 njoo. Inatosha historia yako. Sasa mnatoka wote.
Hatuendi.
Amwendi?
Hatuendi.
Amwendi?
Wewe hatuendi.
Fungua macho yako kidogo. Fungua macho yako kidogo. Fungua kidogo. Fungua kidogo. Fungua. Come out. Come out in Jesus name. Jesus. Wapi? Wapi?
Sitaki.
Nani?
Anajifanya anamtaka Yesu. Sitaki.
Wewe nani?
Mimi siendi.
Wewe nani?
Siendi. Siendi.
Wewe nani?
Mizimu hatutaki.
Mizimu. Hebu simama. Hebu simama mizimu. Na wewe nani? Na wewe nani? Na wewe nani? Uliomwoa mwanamke huyu? Wewe nani uliomwoa mwanamke huyu?
Mimi ndo naharibu ndoa zake zote, anaolewa nazo.
Wewe ndio unaharibu ndoa zake zote. Wewe nani?
Mimi si mahaba wa kuzimu.
Wewe ni jini mahaba.
Ameolewa, amezaa. Kila mwanaume anamwacha.
Anazaa kila mwanaume anamwacha.
Mwacha kila zamu anamwacha.
Eh?
Natoka baharini, ni mfupi namna hii, nakuja na maji ya bahari.
Anakuja mfupi namna hii.
Ni mfupi namna
Kadume hako, kumbe kajini.
kinene kifupi.
Unakuja kubisha ni nyumbani kwako hapo. Una balaa wewe. Unatesa wanadamu walionunuliwa kwa damu ya Yesu.
Mimi nakaa hapa, wewe unakuja kuharibu. Kwa nini unakuja kuharibu? Mimi ni mfupi namna hii, ni mnene, miguu yangu minene, nakuja na maji.
Mfupi mnene mnene. Kwa hiyo siku yeye anakuja na maji.
Oi!
Sasa sijui maji ya nini, mimi sielewi.
Namchanganya ufahamu. Yani, oi. Wow! Nimekaa hapa kiunoni na ufahamu Oi.
Tunanyang'anya ndoa za watu jamani. Ndoa za watu. Eh?
Naenda wapi mwanamke mzuri namna hii? Hey! Wacha we. Oh!
Kwani ulitoka wapi? Ulipokuja ulikuwa unatokea wapi?
Natoka baharini.
Baharini.
Hey!
Sasa surudi huko.
Hey! Huyu mwanamke mzuri wewe. Oi! Ah! Oh! Oh!
Umekaa wapi?
Nimekaa kwenye ufahamu na kwenye kizazi.
Njoo, njoo, njoo.
Namchanganya ufahamu wangu.
Haya, njoo, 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 njoo. Njoo hapa. Kuja mwenyewe. Afunguke asifunguke. Njoo, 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 njoo hapa. Kuja kwa jina la Yesu. Njoo hapa. Unataka kushindana na watumishi? Njoo hapa, njoo shindana na mimi. Njoo shindana na mimi. Ni mke wa Yesu. Huyu sasa ni wa Yesu.
Mke wangu ni wa kwangu.
Ni wako. Nisogelee hapa kama ni wakoko. Njoo hapa. Njoo hapa. We mwanaume mfupi kwenda. Unazikunja huku umeanguka. Amen. Sasa vitu vya namna hii vinakufunga, vimejipenyeza kuja kukuchafua, huwezi kutoka. Lakini Mungu leo anawatoa wote na baraka zenu mnaziona. Eh?
Hatutaki.
Nani wewe?
Awe mwaminifu wapi?
Waaminifu?
Awe mwaminifu wapi?
Eh?
Anajifanya anataka awe mwaminifu. Awe mwaminifu wapi?
Eh. Ehe.
Wapi?
Sijui.
Labda kama sio sisi.
Nyie ni akina nani?
Sisi ni mizimu.
Nyie ni mizimu ya huko kwao.
Kabisa.
Oh, mmeingiaje kwa huyu dada?
Kabisa.
Mmeingiaje kwa huyu dada?
Kuanzia utoto tuna maagano.
Kwanzia utoto. Mna magano nao ya kufanyaje?
Oh, mimi ni wajina wake.
Eh?
Wajina wake mimi.
Wajina.
Mimi ndo Mary mwenyewe.
Wewe ndio Mary mwenyewe.
Ndo mimi.
Sio yule aliyemzaa Yesu.
Ah, ah. Oh.
Wanakataa kabisa, sio huyo. Shetani anabandikiza majina bandia.
Ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndo mimi.
Sasa kwa nini unamtesa huyu?
Kwa nini anakataa kututumikia? Anajifanya ati anamtaka nani sijui huyo nani.
Sio anajifanya ameenda kwa Yesu.
Oh! Hatutaki.
Haya.
Hatutaki.
Afunguliwe asifunguliwe?
Hatutaki. Hatutaki.
Mko wangapi?
Oh, niko mimi Mary mwenyewe.
Wangapi?
Mimi mwenyewe wa jina wake. Mimi.
Tunakuondolea uhalali.
Oh, umetoka wapi we baba?
Tumuondolee uhalali.
Umetoka wapi? Umetoka wapi? Umetoka wapi kutuharibia?
Na waharibia dili.
Oh, umetoka wapi?
Nimetoka kwa Yesu.
Umetoka wapi?
Nimetoka kwa Yesu kuwaharibia dili.
Oh, hapana.
Hawa ni wana wa Mungu aliye hai.
Hapana.
Njoo hapa. Njoo. Utaki? Nikufuate.
Sitaki kabisa.
Nikufuate.
Sitaki.
Kwa jina la Yesu.
Usitaki.
Baba, katika jina la Yesu naomba rehema na neema. Walipata majina haya pasipo kujua madhara yake, na yamkini wewe ukuhusika na majina haya, lakini warehemu Mungu, maana ni watoto wako, na namtenganisha kutoka sasa, na kutenganisha kama kuhani na mtumishi wa Mungu, na kutenganisha katika jina la Yesu. 1, 2. Kazi ya shetani kuzuia tu watu wa Mungu. Ndio furaha yao, watu wateseke. Kwa nini wateseke? Sasa watu wanapomsudia shetani wanataka nini? Na hawafanikishi. Mwenye kufanikisha ni Yesu. Asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niko huku, niko huku. Niko huku. Niko huku.
Wewe.
Ndio.
Usituguse.
Ai, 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 ai.
Usituguse.
Wacha wewe.
Wow!
Acha, cha, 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 cha. Shetani akikutisha namna hiyo umeisha. Wewe unaweza ukashindana na Yesu aliye hai? Baba, nakushukuru. Na haribu nguvu zote katika jina la Yesu. Shetani hata kuzimu aliwekwa na Yesu. Sasa leo Yesu yuko ndani yangu anaambia we, we, we. Hajui hata aliyemweka huko bado amempa ka chance akaa kuzimu. Yesu ametengeneza. Yeye alitengenezaga wapi? Waondoke, wana balaa. Jesus. Na wewe? Na wewe? Na wewe? Na wewe?
Sasa tuende wapi?
Mlitoka wapi?
Wapi? Tuende wapi? Tuende wapi? Tumetoka kuzimu.
Mmetoka wapi?
Tumetoka kuzimu.
Kuzimu. Mmekuja lini?
Juzi juzi tu hapa.
Juzi juzi hapa. Nipe haya, nipe habari. Haya, mmekuja juzi juzi. Kuja kufanya nini?
Kumharibia mipango yake.
Kwa hiyo ukaja kama jini mahaba. Ukaingiaje? Ukaingiaje kwa huyu mtu?
Mawazo.
Mawazo. Si tumejimpima Jumapili iliyopita na kuharibu nguvu ya mawazo. Si ndio? Watu wengi tu wanakaa unawaza wewe mpaka mwisho. Sasa anawaza mpaka mwisho. Ukoo wa kwenu hawakumwabudu Mungu wa kweli, waliabudu mizimu. Sawa? Sasa kila wakati kwa mwezi funga mara mbili kujitenganisha na hiyo hali. Sawa?
Ndio.
Alafu wanakaa hapa mgongoni ili wabebe. Hapa kiunoni wasema huyu ni wa kwetu. Kwa amekuja ukaa hapa. Ondoka. Ondoka. Mlikotoka. Si mlitoka baharini. Nenda huko. Jini mahaba ondoka. Ondoka. Anayedanganya wanadamu ondoka. 1, 2, 3. Get out. Jesus mighty name. Usirudi tena. We nani? We nani? We nani? Jesus name. We nani? Eh? Mizimu. Umetoka wapi mizimu? Meshafunguliwa, nenda. Mawe nenda amefunguliwa. Jesus. Geuka. Geuka mama. Geuka. Geuka. Ah. Amen, nenda. Umetoka wapi mzimu? Umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Tumetoka kwao.
Eh?
Tumetoka kwao.
Kwao. Umeingiaje kwa huyu dada? Na wewe umekaa hapa kwenye mguu. Eh? Unashika kabisa hapo. Eh? Sehemu yote uliacha ukashika hapo. Ondoka. Achia. Achia hatua zake. Eh? Mko ngapi mizimu?
Ni wengi sana.
Eh?
Ni wengi.
Wengi mmekaaje hapa?
Anajifanya anaomba.
Sio anajifanya, anaombaga.
Hapana, turuhusu.
Hivi amruhusu.
Anaharibu kazi zetu.
Jesus. Hmm? Eh?
Kazi zinaharibika.
Jesus. Come out, Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Out in the name of Jesus Christ. Haya, ondoka. Wote chukua, wote ondoka. Muda wako umeisha. Sio mimi, ni Yesu.
Acha!
Ni Yesu.
Yanaombea ndugu zake watafanikiwa. Wewe mazoea, acha wewe, acha. Acha wewe.
Niko hapa.
Wewe.
Hebu fungua macho.
Wewe.
Fungua macho.
Acha.
Fungua macho nione.
Wewe acha. Wewe unajua misemo ya Kinyaturu wewe. Wewe.
Eh?
Wewe acha wewe.
Misemo ya nini?
Acha wewe.
Misemo ya nini?
Acha wewe. Acha wewe. Unajidai usiku unakuja unamsaidia nani anakuruhusu wewe? Wewe acha kazi wewe.
Ni Yesu, sio mimi.
Haiwezekani. Watafanikiwa, hatutaki. Hatutaki. Wewe nani?
Ni Yesu.
Hatutaki sasa.
Na yeye hawataki, yeye hawataki nyie. Yeye hawataki nyie. Amewakataa nyie.
Wewe unasema.
Hmm?
Unasema wewe.
Kwani nyie mmemleta hapa? Nyie mmemleta hapa.
Si amekuja mwenyewe.
Sasa si ni hiari, amewakataa. Hapa si ni kwa Yesu.
Sasa tuende wapi?
Ah, unaniuliza hilo swali? Si unajua wewe mwenyewe ulitoka wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Sasa rudini huko huko.
Sasa tukienda atafanikiwa jamani. Jamani atafanikiwa. Jamani ungetuacha. Jamani, jamani atafanikiwa.
Kwanza unaninyoshea kidole.
Jamani tuache.
Kwanza umenitishia ukaninyoshea kidole, alafu leo na jamani jamani.
Ui jamani.
1 2 3. Usirudi tena kwa jina la Yesu. Leta mikono yako hapa. Leta. Haya. Ondoka. Ondoka. We nani? We nani? We nani? We nani? Jesus. We nani? We nani? We nani? We nani? Hausemi. Hausemi. Ha? Hausemi. Sema Yesu.
Sema Yesu. Sasa useme. Wewe nani? Haya, nawe bye bye. Ishia. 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 Wewe nani? Nani? Yeah. Eh? Eh?
Natumiza.
Nawaumiza. Sasa simuondoke.
Hapa ni moto.
Hapo moto. Simuondoke. Wewe nani? Nakuja kufanya nini? Kuja kufanya nini?
Kumua.
Kumua.
Hatumwachi.
He?
Tunamaliza.
Kwa nini? Kwa nini mnamuua?
Namuua.
We nani?
Simuachi huyu.
Eh? Kwa nini?
Anashindana na mimi, haniwezi.
Ah?
Hawezi, anashindana na mimi.
We nani? We nani unakuja kushindana amuue? Eh? Ah, nimekujua. Ulienda kwa waganga. We ni agenti. Unahangaika na urithi.
Muua.
Unahangaika na urithi.
Yeye na mtoto wake. Simwachi.
Nakujua.
Nawaua.
Utasimama. Utaondoka. Hiyo kifo hakitokei. Toka. Toka mtu. Toka. Kwa jina la Yesu. Asante. Amen. Wewe mwanadamu unaenda kwa waganga, umekuwa agent, uue mwenzako kwa sababu ya mali. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini usirizike na maisha yako? Eh? Wanafikiri ni rahisi kumuua mwanadamu tu unavyotaka wewe. Wewe jini, rudi kwake. Rudi kwake. Rudi kwake mpaka atakapoungama kusema nimekosa. Kwa jina la Yesu sirudi tena. Wewe ni mgonjwa, tafadhali. Na matatizo sugu, umekuja ni mgonjwa, njoo niombe pamoja nawe hapa. Sogea mbele, sogea mbele kidogo. Ngoja niseme neno hili wakati tunaingia kwenye maombi. Kuna watu wengine ni wagonjwa, kwa kweli magonjwa yao ni uonevu. Ni namna fulani ya uonevu. Lakini kuna wengine wako hapa wamestahili wenyewe, maana ni kama waliyatafuta wenyewe. Lakini wengine ni uonevu wa adui. Ni mbinu ya adui. Ni mbinu ya adui. Sasa huo ulifanya makosa ukapata matatizo hayo, ama umeonewa. Mimi nitakachofanya kama kuhani na mtumishi wa Mungu, nitaomba rehema kwako. Nitakuombea rehema ili Mungu akuridhie. Baba Mungu mtakatifu, hili ni kanisa lako. Umesema wengine wamepata magonjwa kwa kuonewa. Kwa kweli wasingestahili kuwa na mateso haya. Lakini Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, upite juu yao na ndani yao, wafungue e Bwana. Wafungue kwenye viungo vyao, waguse katika miili yao. Bwana, waokoe na mateso haya kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu ya magonjwa, magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti, magonjwa ya mauti ambayo yamenenewa lazima ufe, na kataa magonjwa ya mauti kwa nguvu ya jina la Yesu. Hama magonjwa, nafuta hukumu ya magonjwa kwenye viungo vya watu hawa, futika kwa jina la Yesu.
Wengine wamefilisiwa, ninaona watu waliofilisiwa ili mioyo yao iumie alafu wakamatwe na magonjwa. Wengine wamefilisiwa miradi yao, mali zao, ili watakapokuwa wanaumia wakamatwe nafsi zao, ndipo yaende kutokea yale ambayo wanataka yatokee. Ninakataa kwa jina la Yesu roho ya mateso iliyotengenezwa muda mrefu ili kukupata wewe na kukuaibisha. Nakataa magonjwa ya aibu. Magonjwa ya aibu ondoka. Mateso ya aibu ondoka. Ondoka mateso ya aibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka mateso ya aibu. Come out. Out. Fire! Wewe ni roho ya mateso. Wewe ni roho ya
Nimemfanyia mshemeji yake.
Eh? Shemeji yake. Mmemfanyia nini?
Nikamuona mtoto wake akiwa chuo kikuu.
Kamngam. Kwa nini?
Mtoto wake kamuua akiwa chuo kikuu.
Kwa nini?
Nimemuona mtoto wake.
Nani wewe?
Nimemuona mtoto wake shemeji yake.
Kwa nini?
Mama yake alikuwa tajiri, nikamnyang'anya kila kitu. Nikataka kumuua mama akashindwa. Wanaua. Namtumia mateso apatie hela.
Eh?
Namtumia mateso apatie hela. Watoto wake wanateseka, hawana hela, hana chakula.
Haya, ondoka.
Umemfukuza.
Ondoka. Mwachie mtu huyu.
Mateso.
Achia familia hii. Mateso, njoo hapa. Njoo hapa. Kwa nguvu ya jina la Yesu, ondoka kwenye mji huu. Ondoka kwenye familia hii. Ondoka kwa watu hawa. Na mauti isitokee tena kwenye mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mwisho. Toka. Natengenezewa nguvu za giza kwa watu walio karibu, wanaharibu miji yako. Kitu kibaya sana.
Nimemnyang'anya gari, nimemnyang'anya nyumba. Tonyambia nini sasa?
Eh?
Nimemnyang'anya nyumba na gari.
Wewe shemeji yake
No, nimemnyang'anya nyumba na gari nikamfukuza huko Moshi. Ndio, nimemtupa huko Arusha wake.
umemnyang'anya gari na nyumba. Mume wake yuko wapi?
Mekufa ajali. Ndio. Tumemua mume wake kwa ajali.
Mlete hapa.
Ndio.
Amekufa na ajali. Mwangalie.
Tumemua kwa ajali. Ndio. Tukamfukuza huko Moshi.
Wewe ni nani?
Mimi
Wewe ni nani unafanya matukio hayo? Wewe nani uliyefanya matukio?
tumeshirikiana na mimi ni Elibariki, Elibariki, Elibariki. Nimeishi kwenda Tanga.
Eh?
Mimi ni kaka, ni Elibariki. Nimeshirikiana. Ni jini nimemtupia, akamtupia ajali.
Ulichukua jini ukaja ukamtupia.
Kafa.
Oh.
Nikachukua milioni 100 kwenye gari. Ndio.
Ukachukua milioni 100 kwenye gari.
100, ndio. Nika kakaangu. Ndio, ndio. Nikamfukuza huyo mama mrombo. Nitamuua, nikufa, nitakufa na watoto. Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio ukachukua mali hizo.
Ndio, nimechukua zote.
Kwa nini sasa?
Na nitaua watoto. Ndio, ndio.
Unaona kazi ya shetani. Mtu anakuwa wakala alafu anatesa familia mwingine. Unafikiri ni huyo mtu? Ndiye ameenda kutafuta tu shetani akaanza kuua.
Kwa nini mama anakuja kanisani? Mngemfukuza anafukuzwa kila kanisa. Kwa nini huyu mtumishi amempokea?
Na nimekwambia uje huku leo. Kila kanisa nimeomba, kila mchungaji anamfukuza.
Kwa nini? Kwa nini anafukuzwa?
Nimetupia roho, sikataliwa. Ndio, sikataliwa.
Unaona?
Ndio.
Unatupiwa roho ya kukataliwa ukiwa na upeo. Ukiwa na upeo fulani wa kiroho, ukimwona mtu namna hii unamwona ni agent. Huwezi kupambanua. Unaona ametupiwa roho ya nini? Ya kukataliwa. Kwa hiyo ukimwona hivi anapishana na pastor. Ndani yake kama kiwango chake kidogo basi anamwambia wewe ondoka, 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 ondoka. Alafu anaendelea kuumia. Sasa ufiwe na mume amesababishiwa ajali na maagenti. Alafu akaibiwa pesa zote. Alafu akaibiwa kila kitu. Alafu mama akafukuzwa. Ndio mliochuma na mume wako toka ujana. Alafu umri huu ndio mambo yanaharibika. Niambie utakuwa mgeni wa nani? Unaenda kwa watumishi wa Mungu naye unafukuzwa. Ndipo utaelewa dunia ni mbaya. Watu wengine wanasema kwa nini nisife? Kumbe hujakutana na watu sahihi. Uko mahali sahihi. Baba, wewe ni Mungu mkuu, mrehemu mwanamke huyu. Roho ya kukataliwa kutoka leo na kufungua na kukutenga na roho ya kukataliwa na ya mauti iondoke kwenye maisha yako, iondoke kwenye mji wako. Na waliotenda haya hukumu iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo na kufungua. Amen. Simama mwanamke. Njoo hapa. Njoo hapa. Jina lako nani?
Mimi naitwa Rehema Daudi Laiza.
Wewe Mama Rehema Daudi Laiza unatokea wapi?
Mimi niliolewa Rombo Mawanje.
Umetokea wapi?
Olosiva.
Unaishi Olosiva?
Ndio.
Ehe.
Mimi nilikuwa na mtoto wangu.
Ulikuwa na mtoto wako?
Akafariki. Kwanza mume wangu ndiye alipata ajali.
Mume wako alipata ajali?
Akafa.
Lini?
Mwaka 98. Akawa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Alikuwa ananunua magari Dubai, anakuja kuuza Tanzania. Akapata ajali.
Akafa.
Akafa. Akawa ameniacha na huyo mtoto mdogo.
Akakuachia huyo mtoto mdogo.
Ambaye sasa hivi yuko chuo kikuu Sokoine University, na amesaidiwa na mtu wa jirani tu kunisomesha huyo mtoto. Na huyu kijana mwingine alikuwa nimesaidiwa kupata ufadhili, alikuwa anasoma South Herman.
Alikuwa?
Huyu ni binti, huyo kijana alifariki, huyu ni binti naye lakini hataki maombi, naye alipata ufadhili wa kanisa, wa kanisa wakamsomesha mpaka.
Okay, sawa. Hayo yote ni sawa. Mume wako amefariki. Sasa mali za mume wako ziko wapi?
Nimenyang'anywa nikafukuzwa huko, nikanyang'anywa gari, nyumba kubwa.
Pole pole. Na nani?
Nimefukuzwa huko Rombo na shemeji yangu.
Na nani? Na shemeji yako? Anaitwa nani?
Libariki Athmani Kimaro.
Kwa nini anafanya hivyo?
Sijui, mimi nilikuwa ni
Si mnakaa na wazee na familia ya upande wa kwenu, upande wa
mimi yule baba alinidanganya akaniambia hana mke.
Huyo baba, huyo shemeji.
Huyo baba aliyenioa alivyokufa akaniambia hana mke, kumbe ana wake wawili nyumbani amewajengea.
Kumbe ana wanawake wawili nyumbani huko Rombo.
Na mimi
Na wewe ulikuwa umetokea wapi?
Mimi nilitokea Arusha.
Wewe uliolewa kutokea huku Arusha.
Sasa akaniambia mimi sina mke, niko peke yangu.
Kwa hiyo ukaenda sasa baadaye ukajua na wake.
Akanileta posa kwa wazazi wangu. Akanipeleka akanijengea nyumba kubwa ya vigae. Akaninunulia na gari. Akaniambia mimi sina mke. Sasa baadaye ikaja kutokea mgongano, mle mke alivyoniona nina mimba, yule kijana wa kwanza alivyofariki. Alivyoniona nina mimba yule mama akanifuata. Akaniambia utakufa na huyo mtoto. Mimi nikaenda kumwambia yule shemeji yangu, mbona huyu mama ameniambia hivi na baba alikuwa ameenda Dubai kuchukua kununua magari. Huyo shemeji nikaenda kumueleza mlinzi kwamba mbona huyu mama amekuja na gari amenigombeza, akaniambia mbona ni bwana.
Kwa hiyo kutoka akajibuje?
Bwana mume wangu aje akaja kunigombeza.
Yeye akakugombeza.
Na mimi amekuja na mtu wake.
Haya, mume wako akaja sasa ukamweleza.
Nikamweleza akaniambia achana naye. Mimi si nimekujengea nyumba na mimi nimempa hela yake na gari.
Sasa hiyo nyumba imejengwa wapi? Rombo, Arusha?
Nina nyumba, mume wangu amejengea nyumba mbili hapa, mimi amejengea Rombo na Akaniachia na gari la kutembelea.
Haya, akakuachia na gari. Sasa amekufa sasa. Gari hiyo iko na nyumba iko.
Imeshauzwa na nyumba nyingine pale Sakina imeuzwa sasa hivi imemilikiwa na wazungu.
Nani akauza?
Shemeji yangu.
Anauzaje ni mali yako na watoto wako?
Si kwa sababu wamekaa kikao na boma akasema sisi, mimi nilikuwa mke wa tatu sifai, ni kama kahaba.
Sasa kwa nini hujaenda kwa watu wa upande wa kwenu hawajakaa kikao?
Wamekaa kikao ndio wakaja kunijengea kanyumba hapo Olosiva Freedom.
Ndio wakakujengea kanyumba kadogo.
Kanyumba kadogo tu. Na juzi tena hata waizi wamekuja kumvamia huyu binti wangu, wakachukua TV, wakachukua kila kitu huko ndani kushinda jana.
Hapo nyumbani.
Hapo nyumbani.
Sasa hayo tuache. Kitu gani ambacho unakutana nacho kwenye ndoto zako?
Ndoto zangu saa nyingine naona ni kama vile nazini na mwanamume na sina mwanamume. Saa nyingine naona kama kuna pesa nyingi na hesabu. Saa nyingine naona kama vile huyu binti wangu saa 8 za usiku wanamchukua. Mara saa nyingine naona kama kwenye ile kaburi ya mtoto wangu watu wanakuja kukaa pale kufanya vikao. Basi ni mimi ni
Sasa si mnakumbuka ile roho ilivyokuwa inajifunua imeenda Tanga kaleta majini. Maana yake ametupiwa hata yeye, mbali na mume wake kupata ajali, hata yeye ametupiwa hiyo roho, ndio maana anaona hivyo. Hivyo vitu ni maandalizi anatengenezewa. Anapoona ndoto za namna hiyo, maana yake nini? Moyo wake unaendelea kushuka, ile roho inaendelea kupata nguvu, mwisho wa siku zimuue na yeye. Umeelewa?
Nikakataliwa na wazazi wangu.
Ukakataliwa na wazazi wako?
Wana hela, matajiri. Baba alinipa nyumba nikakataliwa. Mwisho wakasema mimi ni mchawi kule kijijini, wakanikataa, wakasema mimi ni mchawi. Baba alinipa room 5 nikakataliwa na kakaangu.
Ulipewa room 5 ukakataliwa. Basi, basi, basi.
Watu wakanichangia na mtoto wangu akasomeshwa akaenda juzi chuo kikuu. Huyo binti hafanyi kazi, analala tu, ana mawazo. Hata kikanisa, anataka tena kanisa, anasema tunaenda kanisani miaka yote hatufunguliwi, ni mateso tu.
Masikia hiyo?
Kwa hiyo tunasema
hata binti anasema anaenda kufanya nini kanisani miaka yote hatufunguliwi. Lakini mara ya ngapi amekuja hapa?
Sasa na Jumapili 4.
Leo Jumapili ya 4.
Tena niletwa na Roho Mtakatifu siku nimekasirika. Nikasema sasa kila siku naenda kila kwenye makanisa watu hao wanifungue hawanioni. Siku nikaja nikakutana na somo la Roho Mtakatifu. Nilikuwa nasema niende kanisa gani sasa maana nimechoka kwenye makanisa. Nilivyokuja siku hiyo Roho Mtakatifu akawa anaongea akasema kwamba kuna mtu ambaye anakuja na tangatanga kwenye makanisa. Roho Mtakatifu siku aliongea. Na wewe siku ulikuwa unazungumza somo la Roho Mtakatifu.
Sasa
nikashangaa Mungu alivyosikia ile Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu anaongea kwa wakati na kwa awamu anawafungua watu na mtu kutulia sehemu moja. Nikajua kumbe ni mimi.
Kwa hiyo leo na hakika unafunguliwa. Sasa sikiliza. Wewe ile roho ilikuwa inaongea inasema unaenda makanisa unafukuzwa.
Mimi mwenyewe nilishamleta mchungaji pale nyumbani kwangu. Nikatoa nyumba yangu kwa kanisa. Ile nyumba yangu sasa hivi naishi imeandikwa nyumba ya maombi na maombezi.
Ukaifanya nyumba ya kwako iwe kanisa.
Watu wakakaa pale wakanunua mpaka na kiwanja. Yule mchungaji baada ya kununua kiwanja akaondoka, akasema hii nyumba ni nyumba ya mchawi. Hiyo nyumba yangu kijali, akasema nyumba ya mchawi. Yule mchungaji baadaye akaanza kusema mama ni kichaa. Hiyo basi mimi nikanyamaza tu, nikawa nafanya uinjilisti kwenye kanisa moja la siwezi kutaja. Nikatumikia sana pale, nikawa napata watu wa kupeleka kanisani.
Umeelewa? Roho ya ametupiwa roho ya kukataliwa. Sasa kama ni mchawi, tangu umepokea kanisa mpaka upapata na uamsho mkanunua na eneo lingine, huyu mchawi alishindwa kuwadhibiti siku zote. Roho ya nikakwambia, ikiwa mtumishi ana upeo fulani, kwa hiyo akimwangalia baadaye anabadilishwa, anaona ndio mchawi. Naelewa? Kwa hiyo niambie, ingekuwa wewe unatembeaje huko? Ndio maana sio kila mtu anayejinyonga hana akili. Yamemshinda asema ya nini kama ni hasara ya kwangu. Unaona mtu anajinyonga. Mama, Mungu amekufungua. Baba, katika jina la Yesu namfungulia anga lake, na wote waliomkataa waanze kumtafuta, na hata haki zingine zifuate. Mkono wako muinulie watu ambao Mungu watafuatilia haki zake. Kutoka sasa we ni Mungu wa haki. Namfungua mwanamke huyu, roho ya kukataliwa sitamkwe kwako tena, na kufungulia anga lako, na kufungulia baraka zako, na kukusanyia na watoto wako, na watoto wako wakawe na neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jesus. Ndio hapa.
Mleteni huyu mama 100,000 hapa. Ulikuwa hujanywa chai? Oh.
Sina nachumaga kahawa. Kuna mama mmoja nimemwambia nachuma kahawa. Leo nikaona 3,000 nikasema hii nitamtolea mtumishi wa Mungu. Nikamfuata mzee wa kanisa. Nikasema nitachanga hela kwa ajili ya Mungu. Kuna siku nikamwambia mama mmoja, sio anaitwa mama Kisi, alikuwa anakaa hapa, ameniambia ni mzee wa kanisa. Nikamwelezea shida yangu, nikamwambia mimi nina shida. Na mtoto wangu yuko chuo kikuu, naomba hata watu wananisaidia kumpa pocket money.
Basi.
Asante Yesu. Asante Yesu, umeniona.
Chukua hii hela ni ya kula. Nenda nunua chakula.
Asante Yesu.
Mungu atafanya njia nyingine kubwa. Unaweza kufanya biashara gani?
Labda ufugaji.
Ufugaji. Mungu atakufungulia mlango. Sawa mama? Jesus name. Roho yote ya mateso, magonjwa ya kila namna, taweke kwako katika jina la Yesu. Kamata huyo anaenda. Jesus name. Jesus name. Nani? Nani?
Mwache, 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 anatuvuruga huyu, anatuvuruga.
Namvuruga nani? Jesus name.
Oh, hatumtaki kwanza kwenye eneo alilokuja. Hatumtaki wewe, unamwombea, unamwombea, unamwombea wa nini? Mwache aende zake. Harudi kwao, harudi kwao. Hatumtaki kwenye eneo letu. Hatumtaki. Yeye ni nani? Mwanamke anajidai kuharibu, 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 kuomba, kuomba, kutwa kuomba, kutwa kuomba, anajifungia ndani. Hataki ushirika, hataki nini? Ni kubomoa, ni kuharibu, ni kuangamiza, ni kuteketeza.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Yuko wapi Oscar?
Namuomba ile mdogo wangu Oscar.
Twende huku, twende huku. Habari yako? Kila wakati unatamani ufunguliwe, si ndio?
Ndio.
Lakini kama baada ya muda hiyo kitu
inakufa moyo,
kinatoweka. Inapokuja kiu ni kama wafunguliwa, lakini wazazi wenu hawakumwabudu Mungu wa kweli. Walitumia sana uganga na wakaamini sana mambo hayo kuliko Mungu. Na hata kipindi fulani cha nyuma wewe ulitegemea sana kuangalia hawa watu kuliko Mungu. Sasa imepelekea ni kama amefungwa. Adui anapokuja anafuatilia wazazi wenu, kwa sababu wazazi wenu kwa asili hawakumtafuta Mungu kwa undani. Kwa hiyo kutoka hapo ndio maana mnaona ishara, mnampenda Mungu kila wakati, unataka kupanda kiroho, unajikuta kabisa hiyo kitu inakuja na ndio hivyo. Na hata wakati mwingine watu wanapoambiwa funga na kuomba upande wako unashindwa kabisa. Yaani unasema sasa sio najifanya siwezi, inashindikana. Tutaomba. Elewa. Walifunga nafsi yako. Na pia ndio maana baadhi ya kwenye ulimwengu wa roho ni kama wamepigwa zongo, lakini kwa njia ya roho ya wanawake. Ndio maana unaweza kumwangalia huyu kampenda, angalia, unamwangalia, unaangalia, unaangalia, amepigwa zongo na hiyo roho ikakutesa. Taomba rehema kisha nitakufungua. Sawa. Baba, naomba rehema kwa ajili ya watoto wako. Naomba rehema Mungu. Warehemu, maana wao wenyewe hawawezi. Hawawezi bila wewe. Hawawezi bila wewe. Nahitaji rehema zako. Wafungue Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kila nguvu yoyote ya adui, kila mlango wote uliokufunga, unaozuia usitembee kama Mungu anavyotaka, unaweka kikwazo ili usiende kama Mungu anavyotaka, kwa jina la Yesu Kristo nakutenganisha na ufalme huo wa nguvu za kiganga, ziondoke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Toweka kwa jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ. Kila wakati wapande kiroho, naomba rehema na watakase Mungu, na wafungua, wafungulia njia yao na wafungulia anga lao lisifungwe tena. Na watenganisha na anga la wazazi walikotoka, watenganisha na hizo roho zisiwafuatilie kabisa. Kutoka sasa watoto wako wapande kiroho, watembee sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na neema ya Mungu wako iwafunike katika jina la Yesu. Amen. Jesus name. Bado upo? Bado upo? Bado upo? Maelezo yako yanatosha, uondoke zako Jesus mighty name. Usirudi tena. Asante. Asante. Simama. Asante sana. Asante. Nenda. Kila wakati unakuwa mtu wa hasira sana. Unakuwa mtu wa hasira. Unapata hasira. Hata ukifunga na kuomba hiyo kitu inatoweka kwa muda, baadaye inarudi tena.
Ni kweli.
Na wanajiuliza mpaka lini? Si ndio?
Ndio.
Najiuliza mpaka lini?
Bwana ananiambia, nakwambia hivi.
Ndio.
Chukua maombi ya siku moja.
Ndio.
Kulia mbele za Mungu kwa toba.
Ndio.
Na kukataa roho ya hasira.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na milango yako imefungika.
Ndio.
Kwa nini milango yako imefungika?
Sijui.
Sijui. Kwenye maombi ya siku moja utalia mbele za Mungu kuomba toba na kukataa roho ya hasira.
Ndio.
Pili, utaomba roho toba kutoka ndani kwa ajili ya wakwe zako.
Kwa ajili ya wakwe zangu.
Wakwe zako.
Ndio.
Kwao kwa kina mke wako.
Ndio.
Kwa sababu waliona kama uliwadharau.
Ndio.
Kuna kipindi mlipishana nao.
Ndio.
Waliona umewadharau. Waliponungunika kwa kuwa wamekuwa ni wazazi wako, ikafunga njia yako.
Ndio.
Wakaanza kusema kijana huyu hatukujua kama nadharau, hata kama sisi maskini, lakini hiyo ikaanza kuletea shida, kafunga pia njia.
Hiyo ilitokea kwa baba.
Kutoka kwa wakwe.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Omba mahali popote ulikojua au hukujua. Kwa wakwe, mwambie Mungu akusamehe.
Ndio.
Sawa. Omba ya tatu, omba mahali popote ambapo mke wako hakukuelewa. Kwa maneno yote yalipita mazuri au sio mazuri kwa familia yako, mke wako, mwambie Mungu akusamehe.
Ndio.
Sawa. Ukimaanisha siku moja kutoka kwa Mungu. Sawa.
Amen.
Na kutoka hapo Mungu ananiambia ndipo milango yako itafunguka na baraka zitakuwepo.
Amen.
Na wakati mwingine utaenda kwa wakwe zako kuonyesha moyo wako jinsi ulivyo. Umeelewa? Kutoka hapo Mungu atakufungulia milango yako ya baraka. Sawa. Wewe nani? Wewe nani unashindana na watumishi hapa?
Mizimu ya kwao.
Mizimu. Mwachieni. Simama, njoo hapa. Kwa jina la Yesu unakuja hapa. Wewe mizimu, simama, njoo hapa. Sio nawasumbua watumishi wa Mungu. Njoo hapa. Mwachie tu aje hapa. Njoo hapa. Anaenda kujificha. Mwache tu. Achana naye. Yesu kwambia mwache. Anaenda wapi? Uko wapi? Nuka. Kwa jina la Yesu. Nuka. Uko wapi? Shetani ni mbovu sana. Hebu angalia kitu gani anafanya hicho. Njoo hapa. Unaona? Eti mizimu ndio inamficha. Njoo. Anaitwa nani huyu dada? Hey. Amejificha. Nakuja, njoo hapa. Ngoja nije. Unaona anakokwenda? Njoo hapa. Njoo huku. Wacha kusumbua watu huku. Njoo huku. Eh? Hautaki. Anasema? Ha? Ana nyota. Eh? Ana nyota ya mafanikio. Sasa suiachie, njoo huku. Niletee.
Tutaharibikiwa.
Eh?
Hapana. Tutaharibikiwa.
Yeye mwenyewe ameharibu, alafu tena anasema na nyota. Sasa ana nyota anang'ang'ania ili isiondoke. Eh? Kuja hapa. Utaki. Mko wangapi? Mko wangapi mzimu? Mko wangapi?
20.
20?
20.
Ye. Kuna kijiji hapo. Kijiji kizima unakaa ndani ya mdada moja. 20. Huu ni uonevu kabisa. Eh? Futa macho yako hivi. Tena. Tena. Njoo. Eh?
Naondoka naye.
Mnaondoka naye?
Ndio.
Mnampeleka wapi?
Naona Tunapeleka makaburini.
Eh?
Kaburini.
Futa macho yako, futa macho yako. Ndio mmeondoka naye? Amen. Ndio mmeondoka naye? Ona mikogo. Sisumbuke juu ya mawazo. Sawa. Juu ya nini? Hasa usiku unapoamka usiku. Unafikiri mtu amelala kumbe hujalala. Mawazo.
Ndiyo.
Unafikiri hivi, sawa? Ni kweli?
Ni kweli.
Kwa nini?
Sijui.
Eh? Unawaza nini? Njoo. Hata Yesu aliwauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Sasa wewe unawaza nini? Sio Bwana. Jesus name. Nguvu ya mawazo ni roho. Na yenyewe ndio kazi yake, inazuia baraka. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto 2, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka na kwa ni roho imekushindwa kote, sasa inaanza kuzunguka na ufahamu wako, mawazo yako, na kukufungia baraka. Lazima ukatae mawazo.
Ndio.
So, Jesus name. Ndoka. Mko 20. Eh? Eh? Eh?
Ndio.
Mnakaa wapi?
Nakaa kwenye ufahamu wake.
Eh?
Kwenye ufahamu.
Eh.
Kwenye moyo.
Kwenye moyo?
Kwenye mikono.
Kwenye mikono. Ndio maana wanaleta fujo. Yuko kwenye mikono na kwenye moyo. Ta, hebu mwachie. Hebu nitazame huku. Eh? Nina moto. Mimi na moto. Na wewe una nini? Na wewe una pepo. Njoo. Njoo.
Una moto wewe.
Eh?
Una moto unatufukuza.
Moto nawafukuza? Nimesogea huku. Eh? Nimesogea hapa.
Usije.
Eh?
Usije.
Msije?
Usije.
Si nimesogea hapa umesema na moto?
Hapana.
Hapana. Haya. Sasa nakuja muondoke. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Dada huyu asiteswe tena kwenye ufahamu wake, kwenye moyo wake, kwenye mikono yake kutoka sasa, na kufungua na uwe huru. Jesus mighty name. Amen. Inuka mdada. Yuko huru. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Simama, mpe Yesu makofi. Simama, mpe Yesu makofi. Furaha hii iwe kazini kwako katika jina la Yesu. Furaha hii iwe kwenye familia yako siku zote katika jina la Yesu. Auwe juu siku zote, usiwe chini katika jina la Yesu. Ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu. Amen. Asanteni sana. Mungu wabariki watu wako. Wamekuja mbele zako. Wanakuinua wewe kutoka mioyoni mwao, wakisema wewe pekee ustahilie. Maana wamekuchagua wewe peke yako Mungu. Wafunike na uweza wako uliye mkuu, uliye hodari. Asante kwa matendo mema, asante kwa matendo makuu. Asante kwa kulibadilisha hatima ya mtu fulani, kuwabadilisha watoto wako. Achilia furaha yako iende Mungu pamoja na wao.
Sawa sawa na kitabu cha Ayubu 8 mstari wa 21. Wafunike Bwana, hata watapokuja waje na watu wakiwa na ushuhuda, waje wakiwa wamebeba ndugu zao, wakisema Mungu yuko upande wetu hakika. Na ndugu zao wanapokuja Bwana, iwe kama yule mwanamke aliyekutana na wewe kwenye kisima cha Yakobo. Nao walipoleta ndugu zake na jamii yake na watu wengine na marafiki na jirani, nao walipofika wakasema, si kwa sababu tu mwanamke huyu ametuambia, lakini tumekuona we Mungu. Watu wako wakuone kila itwapo leo. Ukutane na watu wako wanahitaji rehema, warehemu. Wanahitaji kukombolewa, wakombolewe. Wanahitaji wokovu, waokoke. Neema yako ifunike watu wako Bwana. Utembee pamoja nao, ujulikane wewe ndiye jemadari, ndiye Mungu mkuu. Ulipomtokea Musa ukamwambia, mimi ni Yehova Mungu wa baba zako, niliyemtokea Abraham, niliyemtokea Yakobo, niliyemtokea Isaka. Ndipo kawaambia Farao atawapa kibali, atawapa ruhusa muondoke. Baba, tena kwa kuwafukuza kutoka sasa, kusiwepo na ufalme wote watakaofuatilia watoto wako, maana umewabariki na kuwafunika Bwana. Na wale ambao walikuwa na madhaifu wao wametumiwa bila kujua, na waombea rehema Mungu, ili Baba wakomboe, wauone wema wako na uzuri wako. Baba, pokea sifa na utukufu, neema ya ukuu wako ikawa pamoja nao. Ninajua Baba, heshima ya mtu ni kufanya kazi. Mungu, angalia kazi zao. Wengine wana miaka mingi wakiwa hapo chini, wengine wana muda mrefu Bwana wakipata kazi na kukosa kazi. Ninakuomba kupitia ibada ya leo, Mungu kafanya njia hata jangwani juu ya maisha yao. Ukafanya njia Mungu mahali ambapo kusingekuwa na njia juu ya kazi zao, ili heshima yako iende kwenye mji ule, iende kwenye ndoa ile, iende kwenye familia ile, iende kwenye ofisi ile, iende kwenye taasisi ile, iende kwenye taifa kwa ujumla, taifa letu Bwana. Mungu, lifunike taifa letu na marais aliyoko, funika na viongozi na watendakazi wake Bwana. Lifunike kanisa na wachungaji na maaskofu mahali popote waliowaridhia Mungu kusimama na kazi hii. Wafunike Bwana jinsi ya kuongoza watoto wako. Na Mungu, kanisa lako liwe la baraka. Laana yote sitajwe tena kwao. Mkono wako uende pamoja nao. Na wale ambao jamii yao Mungu imekuwa ikiteseka, na kwa sababu wamekanyaga mahali hapa, Mungu wa Ibrahimu, ona sababu ya uweza wako kawafikie na ndugu zao walioteseka muda mrefu, waliokataliwa na jamii, waliokataliwa kwa kutengwa na mauti, kwa kutengwa na uchawi. Mungu, naomba kafanye njia juu ya jamii, maana wewe ulimleta mwanadamu ili familia iwe kitu kimoja, lakini tazama shetani alikuja kufarakanisha. Mungu, ninaomba neema yako ikaonekana juu ya watoto wako. Asante Baba, sauti yako isipungue juu ya watoto wako. Sema nao kwa njia ya ndoto, sema nao kwa njia ya maono, sema nao kwa njia ya neno lako wanapolisoma neno lako, sema nao kupitia majirani, kupitia watumishi wako Bwana, watendakazi wako uliowaridhia. Pokea sifa na utukufu Mungu, na familia yao na watoto wao ambao shetani wakati wote anawatafuta kuwavuruga. Mungu, nawaombea rehema watoto wao na uzao wao. Mungu, naomba rehema juu ya watoto wao, wakumbuke. Wakumbuke Mungu watoto wao, kumbuka uzao wa kanisa. Neema yako wafunike Bwana, asiwepo atakayejikwaa, ili furaha ya wazazi iwe kubwa, wajue Mungu umewatunzia uzao wao. Ninakushukuru Mungu, maana watakuwa ushuhuda na wewe utakwenda pamoja nao. Wanaoenda magharibi, kusini, kaskazini, Bwana watangulie. Furaha yako iwe pamoja nao, wape ushindi kila mahali wanakopita. Asante kwa kunisikia Mungu wa utukufu, na sasa uwatamie watu wako na madhabahu hii Mungu ambao umetuhudumia, endelea kuitunza, endelea kuifunika na uweza wako Bwana. Asante kwa sababu wametenda, wao wanapigana vita na wanatupa ushindi. Nibarikiwe jina lako, uhimidiwe uliye mtakatifu katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Na mahali popote unaponisikiliza tukiwepo hapa kanisani, kama hujampa Yesu maisha yako, ninaomba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mambo haya yatatokea kwa sababu Yesu akiwa ndani yako. Haleluya. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele za uso wako. Najua umeniumba wewe, lakini Mungu wa Ibrahimu nimekuwa mbali na wewe. Ninatubu dhambi zangu, nikimaanisha kuziacha. Na kutoka siku ya leo naomba unisamehe dhambi zangu nazozijua na nisizozijua, na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, asante kwa kuniokoa. Katika jina la Yesu Kristo. Popote unaponisikiliza kwa njia ya CD, kwa njia ya radio na kwa njia ya TV, umeokoka sasa.
Nenda kanisa lolote linalohubiri wokovu ambao wana sifa kwamba Mungu yupo pamoja nao. Nenda kajitambulisha kwa watumishi wa Mungu, nao watakuambia pasayo, watakulea. Na asante, hata wakati mwingine tutakapoonana. Mungu wa amani akubariki. Amen. Hallelujah.